Hatimaye tena basi, karibu zaidi tukiwa tunazidi kusonga mbele, na hii hapa ni sehemu ya 05, yani episode ya 5, sehemu ya 5 katika ukurasa wetu mwingine safi wa The Track. Yes, tunazidi kusonga mbele, bado mambo ni makubwa, bado mambo ni mazito, mafumbo bado ni mengi, tunahitaji kwenda kuyafumbua. Kwa hiyo ilipoishia sehemu ya 4, natumaini ya kwamba tunatamani sehemu ya 5 ikatatue pale ambako tumebaki na utata zaidi, lakini bado shughuli ni nzito, ni kusi, bado moto ni mzito, sio kawaida. Mzunguko bado ni mkubwa, na ndio maana nikakuomba utulivu wa hali ya juu ili twende sambamba kwenda kuidadavua ili tuweze kupata raha na ladha ya kuweza kuielewa ngoma hii hapa The Track katika sehemu ya 5.
供他，但他不是警察，他可以。继续。
英雄，我这
Okay, katika sehemu yetu ya 4 tuliishia wakati sasa vijana wawili wakiwa wameingia ndani kuweza kumhoji Xiao.
我不会说的。
Jamaa alizungumza nini? Anasema fanyeni mnachojua, lakini jibu langu litabaki ni moja. Hakuna ninachokijua. Sasa Liao Shengui anasema jamaa amechanganyikiwa. Ghafla mwamba akachukua beto, atayagi masiara. Ambia wewe. Sasa jamaa kutazama hii beto anaikumbuka. Ilishai kumkosa kosa mtaani. Alitabasamu. Oh yeah.
还偷袭我？
Kumbe ni wewe siku ile.
没想到你，
Unaongelea nini?
我只是
Mbona sikuelewi? Hebu achana hilo swala. Wewe.
你是要问他还是要面？
Sasa kama unataka kumuua huyu, unafikiri tutapata hapo ushahidi? Ama unafikiri tutampata vipi, tutamkamata vipi? Mara ghafla anaingia mtoto wa kike anaweza kumuita Yuzi, ambaye wewe umefuata nini huku? Ah! Jamaa ikabidi atoka katika chumba cha mahojiano. Binti inaonekana amekuja na kapu lake. So binti sio mtu wa mchezo, ogopa sana. Yaani muone kama alivyo.
的料理想跟你，
Ambia nisamee mchumba wangu, nimekuletea msosi. Huku sasa jamaa anashikishwa adabu sio kawaida. Kamwambia Fala, nilikusalimisha kwa bahati mbaya. Sasa hii shingo yako nitaikatakata, nitaichanja chanja, yani nitaifanya hamna.
别，你到底知不知道？告诉张金海，我要他，不想让
Anasema ndugu yangu, nataka nikwambie nini? Nikudanganye.
我刚刚跟他们
Basi huku mazungumzo yanaendelea. Anasema sasa mimi ningeshinda, ningekaa vipi nyumbani muda wote wewe hujaja kula?
也
Mbona nikuletee chakula? Samahani kwa kuingilia kwenye majukumu ya kazi.
说，他们也知道咱俩的事儿。
Inawezekanaje uje wakati huu? Inamaanisha unanijali.
那见
Ah, mimi sitaki kunijali.
再说了，
Mimi sina mahusiano na wewe. Hatujawahi kujenga mahusiano popote pale na kwa mchumba wangu na sikujui. Eh?
我承认啊。
Ukitaka tuwe karibu, we niambie wewe ni nani.
来，我给你。
Baadaye akatoa leso, akanamtafuta kijasho. Lakini katika leso yake inakaa vile kuna karatasi fulani ambayo ina ujumbe. Sasa huyu jamaa akafungua na akasoma mbele ya yule binti. Hajui binti ni nani.
外的花送给你。
Hilo ndo tatizo hilo. Ujumbe huu aliukumbuka, alishawahi kuandikiwaga tena na huyu bwana. Waliweza kumuita bwana Kuyao Hangshin. Akamwambia sasa wewe inabidi uende nyumbani, nitakukuta nyumbani. Nina sehemu muhimu ambako napaswa kwenda. Ujumbe huu ulioandikwa kuwa nenda katika chumba fulani utakuta orodha ya majina ya washiriki ya watu wote ambao walisababisha kuungua kwa moto kwa kile kituo ambacho kilikuwa kikilea watoto yatima.
跟他说东西。
Utafahamu kweli wote. Kwa pia ile karatasi yule binti akaisoma. Kumbuka ni spy kutoka Wajapsi.
陶汉生跟盛南
Eh bwana. Binti anaweza kumuita Yuzi. Na hatakiwi kabisa, ameshaelezwa kwamba anatakiwa mbane udogo asije akaharibu mipango. Tukiachana hilo swala.
势必会死。
Huko mzee mkubwa amemtight mwamba, anapumulia drip, anamwambia usiposema ukweli na kufanya hakuna koromeo halitapitisha ugali tena. Jamaa akasema sina lolote naweza kulijua, lakini ukweli ni kwamba nenda katika chumba namba 302, kuna udhibitisho, kuna orodha ya majina ya watu wote ambao wamehusika katika jambo hilo. Kwa tayari huyu naye bwana Zeng Jiang akapewa ukweli kwamba kuna chumba ambacho kimehifadhi orodha ya wahusika. Sasa jamaa si alikuwa kwanza kupatia ule ujumbe katika barua, katika karatasi, na hakumwambia Zeng Jiang. Kwa hiyo akaja kwa siri kama inspector, na ni mtu ambaye ana kiu kwa muda mrefu kuweza kuwabaini waliohusika na tukio hilo. Akafika ndani hicho chumba akaanza kufanya uchunguzi. Ni wapi ambako kunaweza kuwa na chamber ya siri, yani secret room ama secret chamber. Kwa jamaa akana anakuja taratibu. Gonga gonga wapi ambapo panagonga katika ile mwendo wa kubonyea bonyea aka mgongo fulani hivi. Piga piga kwenye hii picha akahisi kama vile kuna kitu.
Sogeza picha. Huyu ni askari mpelelezi, kwa hiyo kuna namna ya kujua vitu vilivyojificha. Kweli katika kuangalia angalia akafungua kabati, drawer moja ambayo ilikuwa imefichwa kwa nyuma ya picha, akagundua kuna bahasha, akasema wow, nimeyapata majina wapuuzi. Sasa wakati huo Zeng Jian naye ndo anaingia. Kumbuka alipewa habari na Ziao kwamba chumba 302 ndicho kilichohifadhi majina ya wale wahusika, na ana mpango wa kuwajua.
这干嘛来？来，我们想共享此物啊！
Hawajui tu endapo kama watayasoma majina wanaweza akazimia, maana miongoni mwa watu wenyewe ni mabosi wao.
啊，先来后到。
Ndio tatizo liko hapa.
那就各凭本事了。
行，既然你这
Sasa unajua Liao Shungini ni mtu mwenye masiala. Akamwambia karatasi mimi ndo wa kwanza kuishika, sitakupa hivi hivi. Kabla tujaisoma tupigane. Atakayekuwa wa kwanza kushinda, yani atakayempiga nyingi mwenzake ndo atafanikiwa kuifungua na kusoma. Wakaupanga mkongoto mzee wangu. Eh bwana, hao wote ni mashine, sio mashine za kukodi, ni mashine za kununua wao kama wao. Ngoma hii hapa. Eh bwana. Mmoja ni Igo, alafu mwingine anaunguruma kama chui babangu. Ni danger. Haya sasa.
见好就收，到此为止。
Ngoma ikaendelea, shughuli ikawa pevu. Sasa udogo na masiara anza kuzunguka eti kamkosa teke. Uko wapi? Uko wapi? Ah, kumbuka hapa mbele yangu. Kwa nini unanikimbia?
我肯定是赚 不
Ah, basi mimi niseme kwamba ghafla anataka kusoma ile barua. Binti mmoja akaingia hapa.
来了，对，来吧，
Eh bwana, bado anapiga story. Anasema sasa inabidi uifungue. Ghafla binti ameshafika. Binti ni hatari. Kwa siri kwanza amevaa ile maski yake. Huyu ndo UZ. Anavaa black, anavaa nguo nyeusi kutoka ndani ya timu ya Majabsi. Anapiga. Hawa jamani noma, lakini walikalishwa. Kwanza akaipokea. Nini? Ngoja niende mimi, wewe pumbavu hujui kitu. Ngoja. Akajituma. 1 2 3. Karatasi kaenda juu. Kaenda kukamata, akakamata kwa pamoja. Sasa bahati mbaya wakajikuta wameiweka kwenye moto, kwa bahati mbaya ikaungua. Na binti alichokuwa na kitaji ni hicho tu peke yake, wasiisome. Unaona eh? Sasa akahangaika kuizima, akajikuta imesha chanika chanika na kuungua, vikabaki vipande vidogo vidogo vyenye herufi kadhaa.
半篇了。
Anasema sasa ndio ujinga gani huu? Tunaweza kupata hata jina la mtu kweli hapa.
肯定含有某种化学物质。
Sasa huyu ni nani huyu?
化学物质，
Jamaa akachukua kile kipande afu kisha akatoweka zake. Sasa huyu bwana mkubwa bwana Liao Shengui anashangaa. Huyu mwanamke aliyekuja kwa spidi hizi ni nani? Hajui ndo demo ambaye amekuja kwao akijitambulisha ni mchumba wake. Binti anapiga yule babangu? Hapana. Ilikuwa ni majira ya usiku sana katika selo. Leo tena bwana mkubwa bwana Kuyao Humsheng alimtembelea huyu Xiao. Akamwambia naona ulitoa siri katika siku ya leo.
的错，
Hicho ndo kitu ambacho kinatakiwa kufanyika, lakini bado hujatimiza anachotaka kiwe.
你什么意思？我
Mwambie una shida gani na maisha yangu mimi?
故意想让警察厅装
Sina shida na maisha yako.
保全
Nataka tu usimame mbele za watu na udhibitishe ukweli ambao unaufahamu kwamba ni nani, akina nani, ni wapi waliosababisha maangamizi katika miaka iliyopita.
就安全。来告诉你来，
出卖你，什么都
Akamwambia mimi siwezi kusema chochote kwa sababu sifahamu kitu.
是因为你觉得，
Basi hiko ndicho kitakachokuponza. Yaani hilo ndilo tatizo lako ambalo utalijutia katika kaburi.
以为你有那么
Na sasa nakwambia nakuja mara ya mwisho hapa, na si kwamba unakuja kwa mara ya pili.
就逃
Namaanisha mimi nakuja kuchukua maisha yako.
我的事，要不是我的命没了那么好，
Kaambia mzee, una shida gani na mimi? Wewe ulikufaga lakini wewe si maiti. Kwa nini unaishi bado? Eh?
你逼我给你
Hata kama nitakwambia ukweli, ni nini kitafata kwangu?
回来，
Huo ni kwamba mimi maisha yangu yatakuwa ni hakuna.
明明就是
Mimi nitakufa. Sukuma kule.
报应
Hilo sio tatizo.
会遭到报应，
Je, hauhurumii mioyo ya watoto 52 ya miaka 14 inaweza kuteketea?
都得死。
Tukitoka upande huo sasa ni huku kijana anaweza kumuita Zengjiang. Alikamata kile kipande kidogo akamletea bwana mkubwa anaweza kumuita Lin Ziong ambaye ni bosi wa wanaweza kumuita Lilo Shouye ambaye ni bosi wake.
能看清
Huyu mzee ana stress kinyama, alipokisoma tu kile kipande kama alifahamu kitu. Amini kwamba huyu ni mmoja kati ya wahusika wakubwa sana katika tukio hilo ambalo watu wamekuwa wakipambana nalo kuwatafuta wahusika.
手里
Sasa Udingi anajua mzee wa Kiko, mzee wa Fegi.
这到底是个什么负责人？
Haya.
负责的到底又是？
Basi vijana ambao wako chini yake wenye kufata amri yake walisema hili ilikuwa ni nzuri sana kama tungepata orodha ya hawa watu. Kaambia kaa kimya.
的秘密，所有参加的人，
Kama ambavyo nilivyokuambia, nitakaporudi kwa mara ya pili hapa sitokuja kwa stori, nitakuja kuondoa maisha yako.
一场宿命
Kama unajionea huruma roho yako wakati maisha ya watu wengi
就要
你是个
na familia za watu zililia kwa sababu yenu, hakika sitokuwa na huruma na hiyo roho yako moja. Jamaa anasema mimi nafikiri nisha kufaga zamani,
没有为吗？曾庆海拼了也会
hivyo kuniua mimi ni kama tu kuthibitisha
让那本名册
sina hata nafasi ya kuendelea kuishi katika hii dunia kwa njia ngumu ambazo nazozipitia katika ulimwengu huu.
都知道。
Kwa mwamba ni kama bwana Xiao amejikatia tamaa,
14年后
anawindwa kweli,
会输给你。
lakini pamoja na kuniua mimi hakuna kitu utakachokuwa umefanikisha. Sasa upande wa pili, jamaa yako alikasirika ghafla kuambiwa kwamba ingekuwa vizuri kama tungeyapata majina ya orodha ya wahusika waliohusika katika tukio hilo.
西，
Akamwambia, hebu nisikilizeni vizuri vijana, kuna kitu nakiona.
但他那份东西就会公布于众，
Kitu gani mkuu? Nitafuata oda yako, lakini pia
让您看着办。
nina wasiwasi na inspector jeshi la polisi, kuna kitu anakifahamu. Ni mtu ambaye anajifanyaga fala, lakini inaonekana kuna siri kubwa anaijua. Mara ghafla anakuja kunongonezwa boss kubwa, wanamuita Lilo Shue. Ghafla akaseti tai yake akasema, tutaonana kwa wakati mwingine, natumaini naingia katika majukumu yangu, kwa hiyo ni makini katika kazi naweza kuifanya.
你不要再继续追查。
Akatoweka. Angalia kwa makini huyu dogo wanaweza kumuita Zheng Jiang. Amekuwa akimtafutaga muhusika, hajui kwamba bosi wake mwajiri wake ni moja kati ya manyambiris namba moja ambaye alifanyaga ubadhirifu katika miaka iliyoweza kupita, ila hajalijua hilo. Haya, ngoma bado ni nzito mzee wangu. Basi ndani ya kituo cha polisi ama ndani ya selo, huku mazungumzo yalikuwa yakiendelea kati ya Xiao pamoja na Kuyao Hanshen.
我不会给你什么，
Awambia sali sala zako za mwisho, sitakuwa na kakipande kokote ka keki kakuweza kukupatia ili uweze kusurvive, ila
你也没有什么东。当你没有什么利用，
utaweza kufa.
他会对你怎么？
Na ili upone, andika orodha upya ya wahusika. Hilo ndo jambo litakalo kusalimisha angalau angalau kwa mbali kidogo. Dingi alianza kupata tetemeko la mwili kweli, akawa anakumbuka miaka nyuma iliweza kupita, anajua ili dingi lishakufaga eti imerudije? Alipagawa.
我要求最，
Sasa kitu wewe maiti, umeshakufaga wewe, sitishwi na mtu aliyekufa, sikuogopi.
我要中央情，我要去南见蒋，除了那批文物，连孤儿院。
Lakini sasa ni kama mtu ambaye anahisi kuchanganyikiwa hivi. Haya, jamaa baada ya kelele nyingi ikabidi aingie ndani ya selo. Kijana Liao Shengui amuuliza, vipi, mbona fujo mingi? Huyo mtu aliyekufaga ni nani? Mtu ambaye unamuita maiti ni nani?
打算什么时候告诉我，是谁指使你放的火？
Usijifanye kuchanganyikiwa hapa, hebu tulia, subiri.
底还有什么？
我要等廖厅长来。
Niache bwana, mimi nimepagawa. Nikuache kitu gani? Sema nini shida?
其实他也做不了主。
Anasema sijiamini kwenye dunia kama mtu anaweza kafa na akarejea tena.
哎，南京方面的人，
Kwa nini lakini naruhusu? Eh?
啊，
看来这个密级别很，
Naruhusu kitu gani wewe boya? Mbona sikuelewi?
你要找多大？
Inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho nakijua.
又藏了多？
Sasa nataka uniambie. Leo niko serious. La sivyo, aise baba yangu nakufanyia hakuna.
是不是？
Yaani nakutafuna mzima mzima. Jamaa katoa pipe. Leo sina utani. Mara nyingi amekuwa akimhoji kwa kawaida na amerelax. Sasa leo anamwambia usiponiambia, usiponitajia kitu nachokijua kuhusiana na hilo tukio, ndugu yangu, na kuua. Jamaa akaangalia upande wa pili, akamtega mgongo, kisha akaweka mkono wake kwenye roho. Lakini kabla hajashuti, Inspector Liao Shingui akakumbuka maneno ya huyu mzee wa busara, akamwambia usiku, yani huyu mtu akifa ina maana kwamba tutakuwa tumekosa mwanga kuwapata wahusika, ni vyema kumwacha.
京的
Baba yako alikuwa na sari tu, hawezi kusema ukweli kwa sababu kifo pia ni kinamhusu vile vile. Basi Liao Shingui akamemwacha na akaondoka zake. Bwana anatetemeka, anapitia shida.
Pengine labda anahisi hii dunia amekuja kwa bahati mbaya, anaishi kwa makusudi, lakini anasahau kipi alishakifanya katika maisha yake. Ndio tatizo hilo.
哎，躲开！
Basi baada ya hapo Inspector Liao Shingui anashuka chini.
又是你！
Askari polisi alikuwa amepanga njia hapa. Anasema ni kwa nini mko hapa? Anasema kuna ugeni. Ugeni? Ugeni unatoka wapi? Babaka akawa amekuja. Mwambia baba kuna nini?
人我给你转移好了。
Nilikuwa najaribu kuzungumza na yule bwana Xiao, yaani yule mtuhumiwa, lakini majibu yake ni ya ajabu kweli.
没有。
Mzee hakutaka kudiscuss juu ya jambo hilo. Wakati sasa upande wa pili huku
你有什么吩咐？
kwa mkali wanamwita rahisi bwana Hotoiko Asaka Miyako analetewa ripoti na kijana wake, wapi amefikia, sehemu gani amefikia.
不够的。
主动引他出来现身。
Anamwambia hakikisheni ya kwamba mnadiri na yule inspector, hakuna kitu kingine, yani hakuna sumu zaidi ya yule.
属下共产
Akamwambia lakini inasikika eti mtaani kuna mtu anaitwa Siao yuko chini ya ulinzi wa jeshi la polisi. Mtu huyu ni sumu kubwa, anapaswa kumalizika mapema na ikiwezekana itengenezwe kesi imdondokee ule askari, yani ule inspector mwenye kihelehele, ili si tuweze kuzima moto kwa staili hiyo, kwa sababu najua atapewa kesi na ataenda kunyongwa.
有
Ngoma ikawa imezungumziwa hivyo usiku kweli, mchakato kaanza mzee mkubwa. Usiku watu wanafanya maajabu yao. Aisee, waliwatafuta wazee kadha kadha, hiki kikosi cha ma black suit, wakawa wanawaua wazee tu, wanafikwa, wanafinywa, wanauawa, yani bila sababu ya msingi. Yote ni kutafuta chokochoko na kutafuta shida katika jeshi la polisi iliandamwe na wananchi. Hiyo ndo habari ya mjini. Basi asubuhi magazeti yaliandika habari mingi kuhusiana na swala zima la mauaji yaliyotokea jana usiku. Watu wakirani vitendo hivyo, akijiuliza hivi askari ama jeshi la polisi lina kazi gani? Jamangu akiwa hapa anaangalia tu nini kinachoendelea. Kuna gari lilipita hakujua maana yake nini, lakini ghafla hapa kuna mtu ananyanyuka na anaondoka na anamwacha mtu mmoja pale akiwa amezima.
他们可能看。哦，没事，先。
Inspector yuko hapa, ni katika hoteli fulani. Sasa mhudumu anakuja kumwamsha bwana, ghafla mtu yuko kimya. Kumpima kipimo kinaitwa first aid, kipimo cha kwanza aligundua mtu amekata moto, amekufa. Da! Sasa hii kidogo pia ikamchanganya sana bwana mkubwa, bwana Liao Shingui.
接二连
Sasa shida hii ikawa ni kubwa, watu kuuawa na wanauawa wazee wakubwa.
家
Sasa ikabidi waitishe mkutano na waandishi wa habari kuhakikisha kwamba wanalisafisha jeshi la polisi na ikiwezekana wawaahidi waandishi wa habari kupeleka habari kwa wananchi kwamba shida hii itaweza kutatuliwa.
要让查教授祥他
Basi unafikiri wananchi wataweza kuelewa chochote kile? Mimi siwezi kufahamu. Kumbuka tu ya kwamba hii ni sehemu safi ya 5 ama 05 katika ukurasa wetu wa The Track. Tuna nafasi nzuri tena nzuri sana na muda wetu bado ni mzuri tena mkubwa kinoma wa kutuambia kwamba tusonge mbele zaidi katika sehemu ya 6 kwenda kufahamu nini hasa kinachokwenda kwa hapa ni katika ukurasa huo. Shughuli ni nzito, watu wamejipanga katika mipango mizito. Ogopa kupambana na watu ambao huwajui, lakini bahati mbaya unapambana na serikali ambayo wewe mwenyewe imekuajiri. Yaani vipopa wanaitwa mafogo ambao wako juu yako ndio wamefanya mabaya katika taifa, halafu ndio unawatafuta wewe mwenyewe kwa siri. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kufanikisha mchongo. Kinachomata ni nini? Ni sehemu ya 6, aidha tunaweza kufahamu zaidi.